To Kenyans to just have a feel of their expectations. Or maybe before we hand it back to studio, you can talk to one or two Kenyans.
Yeah, we will.
Yeah, we can talk to one or two Kenyans, Aseto, before we hand it back to you in studio and get to hear what they have to say concerning this day that we are going to be having here at the Nyayo Stadium. Let's just get to hear what maybe they are going to be talking about so that at least we can have to know what they expect. Habari yako? Hii ni KTN live, na nataka labda nisikie maoni yako kuhusiana na siku ya leo na matarajio yako labda ni kama gani? Na kwanza kabisa utaanza na jina lako, alafu tueleze labda unatarajia yapi.
Kwa majina ni Linet Musungu aka Mofaya. Mimi ni mkaaji wa Nyayo High Rise Ward, na kukuja kwetu hapa leo ni kujumuika na wenzetu tusherekee pamoja. Hata baada ya kifo ya Honorable Raila Amolo Odinga, bado tunaungana hapa na tunatarajia rais wetu leo atueleze mambo yanayotufaidi sisi kama Wakenya, kando na siasa. Siasa wangoje 2027, lakini leo tunatarajia mambo mazuri kutoka kwake, juu yeye ndio kiongozi wa nchi. Umeona venye nchi zingine zinapambana na hali ya vita huko kwao, huku kwetu tunaomba amani. Asante.
Hey, na labda unatarajia kwenye hotuba ya rais aweze kutuelezea kuhusu labda mambo kama yapi kwa?
Kulingana na saa hizi gharama ya maisha iko juu. Tunatarajia anapoongea ajaribu kutueleza sisi kama Wakenya mwelekeo ni upi kuhusu gharama ya maisha, kuhusu insecurity. Juu unaona mambo mingi inafanyika na ni juu ya usalama. Halafu haswa siasa mingi wachane nayo, wafanye maendeleo kiasi. Juu tumebakisha muda kidogo tuingie siasa, na mtu matendo yako ndio yatakutoa nje. Saa hii hakuna mtu kubebwa, ni mtu ile ulifanya, ile ulipanda ndio utakuja kuvuna. Na tuko imara kabisa, tumesimama, tunawaona na hatuambiwi, ni mambo tunaona.
Asante. Umesema ni Mofaya?
Mofaya.
Asante Mofaya. Let me get more views maybe this time round, maybe from a gentleman to have a feel of what they can tell us about the day. Na tuko live kwenye runinga ya KTN. Leo ni siku ya Jamhuri Day, tukisherehekea Kenya kuwa huru. Labda unaweza ukatuelezea jina lako, matarajio yako leo ni yepi, labda umefika hapa?
Kwa majina anaitwa Daniel Mwangi. Nashukuru kuwa sherehe za Jamhuri ya Taifa ya Kenya. Matarajio yangu ni kuona maendeleo na nchi ikiwa na amani.
Na labda unaweza kutuelezea kuhusiana na maswala ya utalii, kwa sababu wiki hii rais amezindua swala hili la utalii. Wewe umefanya kutalii hapa nchini labda?
Yeah, I'm a local tourist na utalii ni kitu ya muhimu sana, maana inaleta uchumi na inainua uchumi. Na tunatarajia hata watalii watembee Kenya wajionee makuu na mazuri ya Kenya.
Na wewe umetalii Kenya ama unawaalika wengine watalii tu?
Pia mimi ni mtalii.
Asante sana. Definitely, that's just some of what Kenyans expected this day concerning the celebrations here at Nyayo Stadium. And of course, I'm going to be here throughout the day just to keep the viewer updated as we continue to talk about matters to do with the Jamhuri Day celebrations. Later on also, I'm going to get to involve, or rather to talk to more Kenyans and have a feel of what they expect from the speech and also keep the viewer updated. But for now, I want to hand it back to Aseto in studio. Aseto, over to you.
Thank you, Daniel Kariuki, as you continue to bring us up to speed on the same, as well as Kenyans there, Mofaya and the gentleman Kariuki expressing themselves on the expectation. And the most important thing there is fact that Kenya should maintain peace, and that is a pretty important aspect in just making sure that even as we talk about tourism, tourists will only come to a country that is peaceful. So there.